Wizara ya Fedha imetoa mafunzo ya usimamizi wa vihatarishi, risk management, kwa maafisa wa Jeshi la Polisi makao makuu jijini Dodoma na kuwataka kujitahidi kuepuka vihatarishi wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kazi za kila siku. Akitoa mada kwenye semina ya siku 3, Bwana Onesmo Mbekenga ambaye ni mkaguzi wa ndani mwandamizi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Idara ya Ukaguzi wa Ndani wa Serikali, kitengo cha usimamizi wa vihatarishi, mfumo udhibiti, amesema vihatarishi hivyo vinaweza kuathiri taasisi na utendaji wa kazi wa taasisi husika.
Itakumbukwa kwamba mfumo wa usimamizi wa vihatarishi ni maelekezo ya serikali kwamba kila taasisi ya umma inapaswa kuwa na mfumo wa usimamizi wa vihatarishi, ambao mfumo huo unawezesha taasisi kuweza kuainisha baadhi ya vihatarishi ambavyo vinaweza kutokea na kuathiri ufikiwaji wa malengo ya taasisi. Kwa hiyo katika Jeshi la Polisi wao pia wana mipango mikakati ambayo inapaswa kufikiwa. Kwa hiyo elimu hii itawasaidia wakati wanapanga malengo ya jeshi waweze kutambua vihatarishi ambavyo vinaweza kutokea na kuathiri yale malengo ambayo yamepangwa katika mpango mkakati wa jeshi, na hivyo kusaidia kuboresha utendaji, lakini pia matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo katika jeshi na pia kulinda taswira ya Jeshi la Polisi katika utendaji kazi wake.
Naye msemaji wa Jeshi la Polisi nchini David Misime, ambaye pia ni miongoni mwa washiriki wa semina hiyo, amesema kuwa elimu hiyo itasaidia maofisa wa makao makuu hasa katika kusimamia utekelezaji wa majukumu na kufikia malengo kama yalivyokusudiwa.
Maafisa kutoka makao makuu ya polisi na mimi nikiwepo miongoni mwao, tulikuwa tuna semina ya siku 3 ambayo inaendeshwa pamoja na kwa maana ya Wizara ya Fedha pamoja na Jeshi la Polisi. Wizara ya Fedha imetoa wataalamu ambao wamekuja kutufundisha kwa siku 3 kama nilivyosema, na wanatufundisha juu ya mambo ya vihatarishi katika utekelezaji wa majukumu yetu, lakini utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi. Na kusema kweli, elimu hii kuanzia siku hii ya kwanza tumeiona ni nzuri sana, ambayo itatusaidia sisi makamanda wa makao makuu ya polisi kama watunga sera ambao tunasimamia pia utekelezaji wa majukumu ya msingi ya Jeshi la Polisi. Tutatumia elimu hii kuona vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia tusifikie malengo ambayo tumekusudia au kutekeleza yale majukumu yetu kama yalivyopangwa na mpango mkakati wetu. Elimu hiyo tutaitumia ili kuhakikisha basi kile ambacho wananchi na serikali ya awamu ya sita inachotarajia kuona katika utendaji wa Jeshi la Polisi kiweze kuonekana kwa ufanisi mkubwa, kwa maana ya kuona matokeo chanya kila tunapotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni elimu nzuri ambayo kwa kweli kwa siku 3 hizi ambazo tutakuwa hapa, tunaamini itatujenga zaidi ili kuangalia yale vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia au vinaweza vikaathiri utekelezaji wa majukumu yetu, utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi.